Ulivyojifungua mtoto wa kike ulijisikiaje?
Basi miezi 3 hapo.
Ulivyojifungua mtoto wa kike ulijisikiaje?
Kwa kweli nilijisikia furaha kabisa. Nilikuwa nakaa namwangalia mwangalia namwangalia mwangalia ili asije akageuka akawa wa kiume sasa.
Kwa sababu ulishazaa wa sita wa kiume.
Sita wa kiume. Basi yeye akaanza kufanyaje? Kunigombeza, akasema mimi kwetu mimi ni mua.
Ah, yeye amezaliwa Muha.
Akasema mimi kwetu ni mua. Mtoto wa kwanza we ni wewe, yani wewe una mikosi mikosi ya hatari. Wewe unajifungua mwanaume, unajifungua sijui wa vulana. Sasa mimi unakuja kunifungulia mtoto wa kike. Mimi kwetu nampeleka, tunaenda kwetu mtoto wa kwanza ni mboga. Tunakwenda kumla. Nikakimbia pale kambini nikamwambia mama mmoja, kuna baba mmoja alikuwa ni mkuu wa pale, alikuwa anaitwa Mzee Mangi. Sijui sasa hivi kama yupo, nina miaka mingi tangu niende kule.
Yaani kwamba wao familia yao mtoto wa kwanza wanamla.
Sijui alikuwa anataka hivyo, sijui ni kweli, sijui hapo sasa. Nikasema kwamba huyu mume wangu anataka eti amle mtoto, akikashika na kadondosha hivi. Akikashika na kadondosha hivi. Nikasema jamii tunagombana tunagombana kila siku. Nikasema hamna. Basi nikaenda nikamwambia, akasema tamshughulikia. Walivyomuita pale ofisini, sijui ilikuwa ikuwaje. Siku ya kupata mshahara tangia siku hiyo hadi leo hii sijamuona.
Kwa hiyo Sara umemlea mwenyewe.
Mwenyewe na hao watoto.
Na basi
Basi nilipoona kwamba maisha yamenibana, nikamwambia baba huku, na mwenyewe baba akasema uende huko Kyaka kwenye shamba langu ambayo nilihama kutoka Kiziba na nikanunua na mama yako mzazi tena wa ndoa, uende kwenye shamba langu utafute kasehemu na miti ujenge, ukikuta nyumba yangu imeshaporomoka ujenge, nitakuja mimi mwezi wa 12 ukae na wajukuu wangu kule Kyaka.
Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Watoto vinguo hivyo, ninazo nguo tena ni hivyo hivyo tu, nikakusanya hivyo mazagazaga nini, nikapanda na watoto wangu hawa wanne na huyu wa sita Sara. Nikaenda nikapokelewa watano.
Watano.
Nikaenda nikapokelewa pale, nikakuta nyumba imeanguka ni ya nyasi hivi, nikawa nimeisukuma sukuma, vijana wakanisaidia, nikakuta na mdogo wangu, tukawa tumejenga vizuri. Nikawa nimetoka kule hapo, nikawa nimejenga haka kama ka kichuguu ka uyoga hivi, nikawa nimetengeneza na watoto wangu.
Ndo ukawa unaishi hapo na watoto wako sasa. Baadaye
Nikachakalika, nikachakalika kweli, watoto wakasoma wote, hao wote wamesoma, lakini walikuwa usema kweli, walikuwa na faulu, lakini walivyokuwa wanaona maisha yalivyo na
Huyu aliyeko huku Mwanza na yeye amemaliza shule? Alimaliza shule?
Darasa la saba wote, darasa la saba, la saba.
Alishia darasa la saba. Okay. Baadaye ulivyojifungua Sara ukamlea Sara, ulijifungua mtoto mwingine tena baadaye?
Ni naye lakini lakini si baba yake anaitwa Patrice Enrico.
Mwingine ambaye babake ni nani? Na yeye uko naye?
Siko naye na mwenyewe yeye na mwenyewe alikuwa ni hivyo hivyo matatizo, labda nitakuchelewesha, lakini naomba
Yeye ilikuwaje? Ndio nataka kwa sababu kamuda kazidi kwenda na nataka tuende kwenye story ya Sara kuja kufanya kazi Mwanza, ndio maana nakukatiza.
hapo
Huyu wa mwanaume wako watatu sasa. Uliyezaa naye mwanaume watatu, mtoto wako wa wangapi?
Hapo wa sita hapo ndo wa sita bado wa saba.
Wangapi? Wa saba. Yeah. Yeye ilikuwaje?
Na mwenyewe alikuwa na mwanamke wake huyo wa ndoa, alikuwa bado alikuwa hawajafunga ndoa, alikuwa anazaa wasichana. Tulivyokaa sana alikuwa na wasichana wanne.
Alikuwa na wasichana wangapi?
Basi akaniambia kwamba we naona unazaa wavulana na mimi nataka unazaa wavulana na mimi nataka mvulana. Na mimi kwa kweli hakusema sana, niseme ukweli.
Hakusema sana, mapenzi yakakolea, nikawa nimempata huyo baba, tukapendana. Lakini nilivyoona kwamba na yeye anazaa wasichana, na mimi nikataka kuongezea wa kumfuata Sara msichana, unaona? Basi tukapendana, nikapata mimba. Kupata mimba,
Ngoja kwanza. Yeye anazaa wasichana kule kwake. Na huku kwako unazaa wavulana.
Wavulana,
Kwa hiyo akaona akija kwako utamzalia mvulana. Na wewe ukaona ukienda kwake utazaa msichana mwingine.
mvulana. Sawa.
Ehe, ulivyopata mimba
Basi nilivyopata mimba tukawa tunaishi vizuri na matumizi na kuwapa daftari na matumizi na chumvi kila kitu. Basi na vizuri, na huku mimba yake naitunza vizuri.
na ukawa unampenda vizuri.
Baadaye kuja kujifungua, mi bado nagangania msichana na yeye anagangania mvulana. Kwenda kujifungua ni wa kiume.
Ehe.
Basi nilivyojifungua wa kiume hivyo, kwa kweli nililegea. Nililegea, nikasema sitarudia, Mwenyezi Mungu, nitarudia, naomba unisamee. Kwa vile ni mali yangu, lakini aliendelea kumtunza.
Aliendelea kumtunza sasa mtoto.
Baada ya miezi 6 tukakata mawasiliano, yuko kijijini na mimi niko hapo, lakini mtoto niko naye ni bonge baba mzima mzuri tu, anaitwa Everius Bishanga.
Na mtoto yuko naye. Kwa hiyo baba hajai kumuona.
Anaye tuko karibu hapo, ni majirani.
Anakujaga kumuona.
Hamna haji.
Anamhudumia.
Amhudumii ni mimi tu.
Haya, tuje kwa Sara. Sara alikuwa darasa la ngapi?
Alikuwa darasa la 6. La tano, la tano.
La sita. Ehe. Alikuwa darasa la tano. Kwa nini alikuja kufanya kazi akiwa bado ni mwanafunzi? Na ilikuwaje ukamruhusu kuja Mwanza kuja kufanya kazi wakati Sara alikuwa mwanafunzi?
Basi hapo hawa watoto wangu walivyokuwa, kila mtu akawa na mji wake.
Walishaoa
Wawili hao wawili wameshaoa.
na wanakusaidia?
Hamna.
Ehe.
Walivyooa wale wanawake, basi ikawa ni vurugu, asante.
Pole. Mhm.
Basi ikawa hivyo, ilivyokuwa hivyo, sasa tukaona tuweje sasa. Ile nyumba niliyotoka kule nikanunua kawanja kangu nikajenga, na yenyewe ikaporomoka kwa mvua hiyo mwaka huu. Ikaporomoka, ikawa imenipiga mguu, nikawa nimekaa nimelazwa baada ya miezi 3. Sasa Sara baada ya kuona mwaka jana mwaka huu anataka kuingia darasa la 6, akawa amefanya mtihani wake. Sasa mtihani na huku pale shuleni mi ni mtu ninayependwa na watu, hata kijijini ukiuliza napendwa hivyo hivyo, sio hela, napendwa tu. Lakini nilikuwa napika uji kwa miaka hii 3, 4. Basi sasa mwaka huu wakaniambia kwamba niwe nachanga hela za shule. Za kuchanga, kuna mwalimu wa kujitolea, kuna hela za uji. Basi nikawa nimeacha mimi kwa vile nilikuwa yani nikipika yani moto unaniingia, yani unanichoma humu kifuani na vidonda vyangu.
Kifuani.
Wananiambia nitumie maziwa, maziwa situmii. Basi nikawa nimesema ngoja nipumzike, na huku walikuwa wamesha ninyang'anya mshahara wa miezi 3. Yani hawanipi kabisa, natumikia tu nawapikia kila siku, nikienda kuomba mshahara wangu hawanipi.
Ndio ikawaje sasa Sara ukamwondoa shule akiwa darasa la tano?
Basi alipokuwa anaingia darasa la 6 mwaka huu, wakasema kwamba uchange hela. Nikasema si mkate kule. Kwa nini mimi hamjanilipa? Tena mnanidai kule. Na huyu mwalimu wa kujitolea hayupo. Na huu uji shuleni ehe.
Ilikuwa ni shuleni?
Basi mkate kule na mimi nataka kujenga. Huko mimi mbona sijawadai kama nyie mnavyodai. Sasa mwalimu wa kujitolea yuko wapi? Na hela zangu kule nadai. Sasa kwa nini mnanidai? Akasema basi wakafanya mtihani. Walivyofanya mtihani wa kuingia darasa la 6 mwaka huu, ikawa mwezi wa 12.
Kwa sababu na wadai ukaona bora umuondoe Sara.
Basi ikawa wanaingia darasa la 6. Kumbe wenyewe wakafanya choko choko hizo za kijijini hizo za kutopendeana. Wakasema tutamkomesha huyu mtoto atarudi darasa la ngapi? La 6. Nikasikia hivyo mimi walikuwa na mtoto anakuja ananiambia. Baadaye nikasema wewe mtoto usiniletee maneno, mimi huwaga hayo. Basi nikaona hamna. Basi nikafanyaje? Mtoto akawa tumeanza mwezi wa kwanza. Kuja kuangalia huku kuna yale mapepa wanayoandikia kuchomoa daftari hivi na kuandika. Kiswahili ni 88. Kwenye kale kadaftari. Si watuletea tu daftari. Lishaga tuona mami.
Tule tunaletewa na nini mitihani yao.
Mitihani yao. Huku Kiswahili 84, huku kuja kuangalia hapa ni 47.
Kiingereza ni 75, kuja kuangalia hapa ni 18. Kwenye yani wanaibaiba.
Yani kwenye kile kitabu ni 18. Lakini kwenye karatasi zake
Yani hata nimesahau, ningekuonyesha, nimesahau kabisa. Basi sasa mtoto kuja kuangalia siku hiyo alikuwa anaumwa fungus kama mimi wakati wa mvua. Baada ya kupumzika akwenda kupata maripoti yake kule. Alivyopata maripoti haya ya kuua anachomoa na huku kale kananika kutunza mtihani, akaletewa na mtoto wakati tunafunga shule, akaletewa na mtoto. Mimi nilikuwa naumwa, nimeenda kwenye kufanya kazi zangu huko. Mtoto sasa alivyoangalia hivi, anaangalia hapa alivyoandika hisabati 80, huku anakuta 46. Hapa anakuta 25, huku anakuta 52, huku anakuta 18. Akasema ndivyo kuja nikakuta baada hajaivisha. Nikapiga hodi. Hodi. Akasema karibu. Mama, tumepumzika, nimeletewa na Nyakato, kuna mapacha huku. Doto ameniletea kadaftari kangu. Sasa kadaftari yako? Mbona mama, nimekuja kuangalia hapa. Kumbe mwaka huu. Kumbe mwaka kesho nitaingia tena darasa la 5 kweli? Nitaingia darasa la 5. Nikasema wewe umekuwaje? Akasema ngoja mama nikwambie. Akawa anapita ndugu yangu ni mjomba wake, uncle. Kanapita akamuonyesha, mjomba angalia sasa hapa na hapa, hapa na hapa. Nikakuta wako nje wanaonyeshana madaftari. Nikawa nimekuja. Kaniambia dada umekuja umenisaidia, na mimi nilikuwa nawahi huko kwenye chama. Sasa nikakuta mtoto analia, kaanza kunionyesha madaftari yake na huku mapepa yake na huku kwenye kitabu ka mtihani. Sasa imekuwaje? Tukaanza tukuangalia. Sasa mjomba wake akampigia hesabu. Alivyompigia hesabu tukaona kwamba makisi hapa huku wamemuibia sasa. Kisa na mkasa nini? Akasema labda ni kutochanga zile hela, walikuwa wanasisitiza sana. Na mimi nikasema sitachanga. Kwa nini miezi yangu mitatu nilikuwa natumikia tu nawapikia watoto kuanzia darasa la chekechea mpaka la 7, miezi mitatu sijawadai, nikiwadai nasema subiri. Sasa sitachanga. Nikasema sasa mkienda kuanza mwaka ukiingia darasa la 6, nitaenda niwaambie mwalimu mkuu, kila mtu yoyote yule, basi utaingia darasa la 6. Tukatulia mwezi wa 12 sikukuu, shule ikaanza tarehe 8 Januari. Ilivyoanza tarehe 8 Januari, tukawa ameenda shuleni. Akaenda na kitabu kake. Akaenda mwalimu, si bado wengine walikuwa bado hawajaja. Baada akaenda. Kwenda huko kila mtu anatoka huko kwenye darasa ili anaingia ili. Sasa na mwenyewe akatoka darasa la 5 akaingia la 6. Tarehe 8, tarehe 9, tarehe 10. Sasa huko sisi Wahaya tuna ni siku tatu hizo mtapambanua. Ilikuwa ni Alhamisi. Nilikuwa nalima natafuta viazi. Muda wa saa 7:02 natafuta viazi. Tulikuwa kwenye chama huko, baadaye nikachelewa nikatafuta viazi, nataka kupika na dagaa za haraka haraka. Basi nikasikia mtoto analia, niko shambani huko mbali kidogo. Nikasikia ya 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 ya, huku mawingu na mvua na upepo vinavuma. Kasema ni nani huyu? Lakini sauti ya mwanangu sana. Nikaamka hivi. Kasema sasa wewe umekuaje? Kasema mama nikwambie yo. Nikwambie mama yo. Kasema nini? Niambie mimi, unajua mimi na pressure zangu na vidonda vyangu, mimi naumwa zangu. Sema mama, mwalimu amenitoa darasa la 5, nilikuwa la 6 nilikuwa nimeingia, kanirudisha darasa la 6. Na darasa la 5. Nikamwambia sasa ulikuwa umeshapanda? Kasema eti walivyokuja wote wakatuchuja wakatuchambua, nikarudi huku tena yeye ndo ameiba makisi zangu. Nikasema una uhakika sana? Kasema ninayo hakika. Tukaleta yale makaratasi. Saa 7:40. Kasema mama tuende, sio mbali kutoka hapo na hapo. Twende.
Mkaenda shule.
Kaenda shuleni, tukakuta mwalimu mkuu ameshaenda kule wilayani. Basi ikawa Ijumaa nikaenda asubuhi. Nilivyoenda asubuhi amevaa vizuri, hata na nguo zake zote, hata nikikuletea za shule na viatu na socks.
Za shule. Mlivyofika?
Basi si wanaanza na yani wanaanza unamnunulia nguo nzuri za kuanzia. Basi
Ndio, ndo nataka uniambie mlivyofika shule ilikuwaje?
tulipofika shuleni mwalimu mkuu tukakuta hayupo. Basi ni Ijumaa.
Mkaja kwenda siku nyingine.
Siku nyingine tukaenda Jumatatu nikamkuta.
Ukamkuta.
Hivyo mkuta akasema ah, siniambie mimi. Mimi huyu mtoto ameshakuwa ni mtoro, ameshakuwa ni mjambazi, sijui kulikuwa na kasichana kengine kenyewe ni ako na kenyewe kanafanya hivi. Sasa huyu mtoto wako Sara na huyu mtoto wako wa huku Mwanza anaitwa Misana.
Kuna mama mmoja alimzaa huko, sijui ni malugha ya wao huko, anaitwa jina lake anaitwa Misana. Akasema ni wajambazi, ni angalia mimi, kwani mimi ni taira? Mimi nimeona makisi zake azitoshelezi yani kupanda darasa la 6. Huyo akamwambia tuhesabu tuangalie mwalimu, akasema nipishe bwana. Akasema jamani, mwalimu alikataa zile karatasi na kuangalia kwenye kitabu.
Mwalimu alikataa kuangalia zile karatasi.
Basi. Nikambembeleza, sasa wewe ni kaka yangu mwalimu mkuu, mwalimu Tumwesige, speak with Tumwesige. Ndio sasa hivi mwalimu mkuu. Nikambembeleza, sasa imekuwaje? Sasa yule mwalimu msaidizi anaitwa mwalimu Eladius wa Kiziba. Lakini ana miaka kama 10 amehamia hapo shule ya msingi Mshasha. Akasema, nikamwambia sasa, nikaona huku imekuwa ni vurugu. Nikamuogopa mwalimu, ni ndugu yangu, ni ukoo. Nikamuogopa, nikakimbia kwa mwalimu huyu msaidizi. Sasa mwalimu, unaonaje? Akasema sasa, nikasema tumbembeleze Sara. Angalau tumbembeleze Sara arudi darasa la 5, kwa vile na umri unamtosha ili kurudi shuleni aendelee.
Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Sasa wewe uende umbembeleze, useme kwamba utamsomesha huu mwaka, sitanunua hata wembe ya kuchonga kalamu. Umbembeleze taratibu. Akaenda akambembeleza. Sasa akamwambia Sara, akamwambia hivi, mimi nataka twende kwa mwalimu mkuu, kwa mtendaji, kwa nani, mpaka kama nimekosea nirudi darasa la 5. Kama sijakosea nirudi huku. Kama makisi zangu zinanitosha kupanda, basi kwa nini mpaka ninawaambia mimi nimeenda maktaba, nimeenda ofisini, mpaka walimu wote mnanifukuza? Mimi nataka niwaonyeshe. Eti sijui yule aliyekuwepo, aliyekuwa na vijaza hapa ni mwalimu wa kujitolea, sijui nani, sijui nani. Ikawa hivyo. Sasa mwalimu akasema, tumeshamfuta sisi.
Hicho kikaratasi unacho na hizo pepa unazo?
Ninazo, ninazo.
Okay. Baadaye ilikuwaje sasa Sara akaondoka Bukoba akaja Mwanza?
Basi tukawa hivyo, akawa ameviacha. Nikakimbia kwa mtendaji siku 2 3, nikaona sikumuona na mwenyewe alikuwa kwenye mambo yake. Basi.
Yaani ukawa upate ushirikiano popote.
Nikaona sasa, yani ninapoenda, yani kama hizi nafukuzwa ninapoenda, nikaona basi na maisha yangu ndo hayo sasa. Sasa nikakaa nalia, nikasema jamani, mtoto wangu angenisaidia ni wa kike. Tangu nimzaa alikuwa na matatizo na sasa hivi na matatizo kweli. Nikaona basi, acha tu. Sasa cha kufanya sasa, utulie. Sasa kaka yake huyo mtoto wangu wa pili huyo anayeitwa Ejibert, nikamwambia Ejibert, njoo nikwambie mwanangu, tunaelewana angalau kidogo, lakini ameshaoa. Nikamwambia sasa itakuwaje, si watanifunga? Akasema mama, sasa wewe ndio ulikuwa unasoma. Akasema sasa umbembeleze sana mdogo wako umpeleke. Akasema mama, we mzazi, mama mzazi we upo. Sasa kwa nini usiende tena? Nenda mtoto mwache, we nenda.
Ukaenda.
Nikaenda, nikamwambia mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu akasema zikifika siku 90 tunafunga.
Tunamfuta shule.
Tunafuta. Sijui nini. Nini? Unawe hii. Akasema jamani, sasa mwalimu nifanyeje? Akasema we utajua. Malezi yako mabaya. Wewe utajua huko. Haya, nikakaa.
Ukarudi nyumbani na Sara akawa haendi shule.
Karudi nyumbani. Aende shule. Nikamwambia nguo, viatu, sokesi, tati, kila kitu acha hapo.
Baadaye ilikuwaje sasa? Hebu niambie ilikuwaje akaja Mwanza?
Hapo naongelea sasa. Hapo nikawa naumwa. Nikaanza kuumwa, nikaumwa. Unajua kuumwa, nikaumwa na mawazo na matatizo na shida za ndani na kuanza kule nyuma, sina msaidizi, sina nini, sina nini, nikaumwa. Nilivyoumwa nikawa ni mtaji wangu ni kulima viazi, mahindi, njugu na kila kitu nakwenda kuuza. Basi nikaona sasa mtoto aendelee kuuza hivyo viazi, kupanga kando pale barabarani na kupanga shilingi 2000, 1500. Nikaona itakuwa aibu. Nikawa nimekaa naye, nikaona sasa ikitokea mtu akasema kwamba nitaendelea kumpeleka kumsomesha itakuwa bora. Nikampigia kaka, kaka akasema Sasa hiyo mtoto una vihamisho, huyu huyu wa Mwanza una vihamisho. Sasa wewe si uende kwa mwalimu mkuu, sifanye nini? Na mwenyewe akawa wamenitupa tupa hivyo hivyo. Basi nikawa nimekaa. Sasa akasema mama, cha kufanya hapa hatuna msaada. Nikipata mtu mimi naenda kufanya kazi. Nikasema wapi?
Sara sasa.
Sara Sema yani nitaenda kufanya kazi. Nikamwambia mwanangu usiende, wewe mtoto wa shule. Basi tukakaa. Tulivyokaa kuna baba mmoja ni amekuja, yani wamenunua shamba, ni shirika la masista wa Kiroma, wa Kiprotestanti. Sijui mnaita KKT sijui. Ehe. Amemaliza miaka 5 pale. Ni mtaratibu, jina lake anaitwa tunamuita mchungaji.
Ndo alikuja sasa akamchukua Sara.
Akasema jameni, dada yangu ngoja nikwambie, mimi mwenendo wako nimeshauona, Sara mwendo wako nauona, lakini nina dada yangu anakaa Mwanza, ni mwalimu. Sasa dada yangu anakaa Mwanza ni mwalimu, na huyu mtoto anaweza akawa anamuendeleza taratibu au anamsaidia, lakini kwa vile ni mwalimu, mama yule ana moyo, naomba tusaidiane na matatizo yako ninayoyaona hapa. Ehe. Mtoto kwao ni Kemondo, kwa huyo mama mwalimu wa Mwanza huko. Ehe. Kasema lolote likitokea wewe unione mimi. Aha, nikasema Akamchukua akampaki pale Kemondo, akapanda gari akaja mpaka huku Mwanza.
Ndo akamchukua akamleta Mwanza.
Hasa huku Mwanza yule mama simfahamu, siwezi nikasema uongo. Tukawa tunawasiliana, lakini nikamwambia uwe mlezi wa mtoto yule, na siku ya siku mtoto akitajiwa kama anatajiwa shuleni, naomba tukubaliane, au anakusaidia, lakini uwe unampeleka shuleni. Akasema mimi ni mwalimu, nimejifunza walimu, ni mama mzazi na watoto wangu watatu, siwezi kufanya unyama huo. Bahati nzuri wote ni wahaya, siwezi kufanya hivyo. Kasema unaitwa nani? Kasema naitwa Amina. Unaona? Nikasema au nitumie nauli nije huko. Akasema sina hela. Tena nikikutumia nauli ya mshahara utakuja kuharibu, si unataka kujenga? Kukata miti na kukata nyasi na kuwezeka na kujenga.
Kwa hiyo alikwambia atakuwa anampeleka shule lakini pia atakuwa anamlipa.
Anamlipa, na hizo za ndani za ndani.
Na alikuwa anamlipa shilingi ngapi?
Basi tukakubaliana 50,000. Akasema hajazoea na mambo ya gesi, umeme, kila kitu, labda anajua kukoka kuni na mkaa, lakini vyote haujui kabisa. Sasa mshahara wa kwanza miezi miwili nitakulipa 35,000. Na hali ya mazingira ilivyo nikakubali.
Na miezi miwili alikulipa.
Alinilipa.
Na uliwahi kumuuliza mtoto ameshaanza kwenda shule?
Nilimuuliza akasema ehe. Akasema hapa yani siku natoamo siku tatu tatu mtoto anaenda shule. Nikamwambia yule sasa, si ulisema analea mtoto, anakulelea katoto kadogo kanatambaa, sasa unakaacha na nani? Akasema kwani alipokuwa ajaja alikuwa kale katoto kalikuwa kanalelewa na nani? Kanijibu hivyo. Samesha muona kwamba amesha kuja huku, sina uwezo wa kuja huku kuangalia. Kasema nikasema nipe Sara niongee naye. Kasema sasa Sara nimemtuma sokoni. Nikasema Sara na huo mji wa Mwanza kweli Sara unatuma sokoni? Akasema ah, sasa wewe unataka nini? Mimi nimekwambia mtoto yuko salama na mshahara wako si umeshapata huko. Kasikia yani ananifokafokea mwezi wa kwanza. Mwezi wa pili tarehe 7 hivi, mwezi wa 8 hapo nikamuuliza. Ilikuwa siku ya 8 8. Nikamuuliza, sasa wewe umeenda kazini? Akasema si leo ni sikukuu. Nikamuuliza nipe Sara niongee naye. Akasema.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.